Naam, asante na karibu mpenzi mtazamaji wa runinga ya Kings TV. Ikiwa ni Vurumai Asubuhi, Vurumai Asubuhi ina maana morningzoo. Ni kipindi ambacho unakipokea kila asubuhi hapa hivi ndani ya nyumba, na nyumba ni moja tu, Kings TV. Tumekuja na ili tuweze kuchambua magazeti, tuangalie yanayojiri humu nchini na hata kwenye bonde za Ufa, si ndio? Jina langu nafahamika kama Moses Wanjiku, takuwa pamoja, siko peke yangu kama jinsi wanavyoona, si ndio?
Ndiyo. Nami ehe.
Ninaye Kidosho mrembo.
Eh,
Tumekuja na ili tuweze kuchambua magazeti, tuangalie ni yapi ambayo yametiliwa mkazo kwenye magazeti yetu ya siku ya leo.
Naam, na karibu sana hapa ndani ya Kings TV. Mi nafahamika kama Brenda Kinoti. Na tunapoanza hapa tuna gazeti la The Standard ambapo inasema "President stop this." Hiyo ndio
Ati ni rais, acha hii, acha hizo, ni rais, acha hizo.
hata ndio aingilie kati, ambapo tunaona tear gas ilipigwa kwenye kanisa, kulikuwa na live bulletins. Watu walipigwa marisasi kwa kanisa.
Ninalo gazeti la The Daily Nation wanasema ya kwamba Wambui fights equity auction of 8 billion shillings debt. Kila mtu anaelewa hii, ama wale ambao hawaelewi, ndio maana tuko hapa na ili tukaweza kuwaeleza kesi ambayo imekuwa ikiendelea sana kuhusu huyu Wambui ambaye ni mwanabiashara, ndio mwanabiashara na The Green Hotel.
Ni mwanabiashara na ndiye mwenye The Green Hotel ambayo iko Northern Bypass.
Ni one of the five star hotels, ndio? Tunajua ya kwamba ukisikia mambo na five star na nini hapo hivyo hakunanga mzaha, si ndio?
Kabisa.
Tutakuja kuangalia ama tutaangazia ni yapi ambayo yanajiri kwa ama Wambui amefanya nini, ni nini hicho ambacho kinaweza kumwendea.
Sijui tuanze na The Standard ambapo tunaona jana Gachagua amepingwa na butwaa akiwa kanisani.
Naam. Kabisa kabisa.
Na inasemekana kuwa ilikuwa ni mpango ilipangwa Ijumaa wiki iliyopita na watu watatu ambao wako uongozini, wako kwenye serikali, na kuna mwanamke mmoja na wanaume wawili ambao hawajatajwa majina yao.
Wako kwenye serikali. Bado hawajatajwa majina. Lakini tukiangalia kuhusu hizi kesi za Gachagua kwenda kwenye madhabahu na nini, anaenda pale hivyo anapatwa, anapigwa.
Na anapigwa.
Zilianza tangu alipoenda pale US, na kutoka atoke US arudi, tumeona kwamba ameenda pale hivyo Kasarani, bado akapigwa. Alikuwa pale hivyo ni Nyeri jana, si ndio?
Nyeri jana hapo inaitwa Witima ACK.
Bado Witima ACK. Bado akapigwa, bado akapatana na vita bado. Sijui kwako unafikiria vipi, ni nini ambacho kinaleta hizi nini kulingana na wewe? Unajua kila mtu ako na maoni yake, si ndio? Kuna wenye ambao wanasema ya kwamba ati Gachagua hawa ni watu wake binafsi. Huu ni mpango ambao amejipangia yeye mwenyewe, si ndio?
Ndio watu wengi wanasema hivyo, lakini wanasema ati ni yeye amejipangia yeye mwenyewe.
Watu wengi wanasema vile.
Sasa swali kuu ni je, hata yeye mwenyewe aliuliza yeye ako na authority gani hiyo ati anapata mpaka tear gas, anapata mtu anatumia AK47, kwani inanunuliwa Gikomba? Hivyo ndivyo aliuliza, si nguo ati utaenda ununue Gikomba.
Si nguo.
So mi maoni yangu naona tu ni siasa ambayo inatoka juu, na unaona si ati hiyo ndio ni mara yake ya kwanza kama jinsi ulivyosema.
Ni siasa tu. Naam.
Tunaona kutoka Novemba mwaka wa 2024 alikuwa Limuru, hilo ndio ilikuwa tukio lake la kwanza na alikuwa kwenye mazishi ambapo tear gas ilirushwa ndani ya eneo la mazishi na kusababisha watu kukimbia ikizua hofu.
La kwanza.
Mara ya pili ilikuwa ni Disemba tarehe 28 mwaka wa 2024. Huko ni alikuwa ni Shamata, Nyandarua County.
Shamata.
Yes, alikuwa katika sherehe ya shukrani Shamata, kipindi ambapo viongozi wa eneo la Mlima Kenya walikusanyika pamoja. Tear gas ililipuliwa karibu na hotuba iliyokuwa ikifanyika, ikimlazimisha Gachagua na wengine kukimbia.
Nakumbuka hiyo incident ilikuwa ni ile walikuwa wanapigana na viti na nini. Na ni aibu tuseme, ni aibu, ni aibu.
Ni aibu. Ya tatu ni mnamo Julai Mwaka uliopita alikuwa ni Kahuro, Murang'a County.
Naam. Murang'a County.
Alikuwa ni mikutano ya viongozi wa chama chake ikapigwa vita mara kwa mara huko Murang'a, ikihusisha polisi kutumia vitoa machozi na kuzuia kampeni zao karibu na kanisa na maeneo ya mikutano.
Mkutano.
Ehe. Tukio la nne ni mnamo Novemba mwaka uliopita alikuwa Narok.
Narok.
Ilikuwa ni rali ya mradi ya uchaguzi mdogo huko Narok ikizua na kusambaratishwa na vitoa machozi na vizuizi vya barabara kabla ya Gachagua angeweza kuzungumza hadharani. Unaona, si ati wameanza kumpiga sana, haijaanza,
Si ati haijaanza sasa hivi, inaonekana ni kitu ambayo imekuwa ikiendelea sana sana.
ndio. Tukio lingine ni Novemba tarehe 30.
Hiyo ni ya tano, si ndio?
Ya saba.
Hey.
Ya saba, na hiyo ni tangu atolewe uongozi kuwa deputy president, mdogo wa rais.
Atolewe kwenye naam.
Ilikuwa ni Kariobangi North ambapo alikuwa katika ibada kanisani wakati wa huduma ambapo polisi waliingia kati na vitoa machozi na risasi angani na kusababisha watu kukimbia wakiwa kwenye huduma. Ingine ni huu mwaka Januari, Januari tarehe 12 ambapo alikuwa Gatundu.
Huu mwaka Januari. Gatundu.
Tukio la ibada ya kanisa ambapo vikosi vya usalama vilitumia vitoa machozi kulazimisha kupambana na vikundi vya vijana na kusababisha vurugu mbele ya kanisa. Sasa tukio la mwisho ni hilo la jana.
La mwisho. Naam.
Sijui maoni yako ni yapi?
Mi kwanza naangalia wale watoto ambao walikuwa pale hivyo kanisani. Kwanza kuna kijana anaonyeshanwa sana sana.
Sana sana, na watu wengi mtandaoni wanasema ni kama hayuko, si ni
Lakini niliona ya kwamba familia yake imeconfirm kijana ako sawa.
ako hai.
Nilikuwa nasema vipi, wale watoto hawajui kitu ama yale ambayo yanajiri kwa siasa, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini sasa kuna haja gani wanasiasa wapeleke vita kanisani? Okay, no matter what, haifai ama sidhani ama chuki yenu ya kisiasa inafaa kwenda mpaka kule kanisani.
Na tena yeah, hapo tunaenda kutafuta uso wa Bwana.
Kumbuka kwenye madhabahu ni mahali ambapo panaheshimiwa. Naam, unaenda pale hivyo kuzungumza wewe na Mungu wako, si ndio? Lakini sasa tukipeleka siasa kanisani, jameni,
Si vizuri hata kidogo, kwa kuwa hao ni watu wenye hawana silaha yeyote, hawawezi jitetea kwa sababu wameenda kutafuta tu uso wa Bwana.
Naam,
Lakini unapoingia kwa kusambaratisha mikutano kanisani, si vyema hata kidogo.
kanisani na
Ni vizuri watu wacha wapatane debeni, waachane na siasa kanisani.
waachane na siasa. Niliona ya kwamba wamesema ati kuna viongozi wanaendelea kuiga yule kiongozi anaitwa Museveni yule wa Uganda, ati wanaiga nini zake, tabia zake.
Museveni. Aha. Ah.
Inaonekana ya kwamba siasa za hapa Kenya tukikosa kuchunga, unajua Kenya tunakwanga na uhuru, tuko na ile uhuru ya kusema tunataka huyu, tunataka huyu, huwezi enda zaidi ya hii miaka.
Ndio.
Unaona, miaka yako ni 10, ni 5, ikisha ni hivyo, wewe enda nyumbani.
Ni hivyo, wewe nyumbani.
Lakini sasa pale Uganda yule amekaa pale miaka ngapi?
Miaka 40.
Na unaona familia yake yote iko kwenye serikali. Sasa Kenya tusipochunga tunaweza jipata kwa ile serikali ambayo ni ya dictatorship, si ndio?
Na isifike hapo.
Of which isifike pale, ombi letu ni isifike pale.
Na hata tunaomba amani kwa Kenya yetu. Hata kitu ingine, si wagoje tufike mwaka ujao tunapowachagua, waachane na siasa huku kanisani ama kuvuruga watoto. Si kilio ya mtoto ni mbaya sana, ama kilio ya mama.
Ni mbaya tena sana, ni mbaya tena sana, manake wale watu hawana hatia yoyote, lakini wewe umechukua nini yako juu, lakini anyway.
Hawana hatia. Na hiyo watapata katika, na hapa tunaona wanaposema "President stop this", wanasema tear gas in a church, bullets in the air and children choking in Othaya marked the latest attack on former Deputy President Rigathi Gachagua amid a surge in such incidents since his impeachment. What unfolded at Witima ACK was not just political violence but an assault on faith, law and public safety. As accusations swirl around police involvement, responsibility ultimately rests with President Na tunaona kuna polisi mmoja ambaye ndiye amejitokeza kuongea hiyo maneno.
Kuongea yale maneno.
Akasema walikuwa wametumwa wakiwa polisi 15. Lakini wamoja walikataa hiyo maneno, wakasema sisi ni waumini wa Mungu na hatuwezi enda kuleta vurugu kanisani, ambaye hakutaka hata kujulikana ni nani.
Wengine walikataa. Hakutaka kujulikana ni nani. Lakini pia wao ni vizuri, okay, ni sawa basi umekuja umetuambia mlitumwa na nini, lakini naona kama unatusaidia of which oh, hakuenda.
Hakuenda, yeye hakuenda huko, hapana. Ambapo walikuwa tu ni watu wachache ambao walionekana ndio wako na hizo vurugu. Ndio.
Oh, tuseme vipi sisi? Tunasema tu Mungu abariki Kenya yetu. Kenya yetu kwetu na amani. Na ni vizuri mpenzi mtazamaji ukiwa pale hivyo nyumbani, kuwa mtu wa kwanza kudumisha amani.
Ndio.
Manake tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu ni mwaka ujao.
Ni mwaka ujao mwezi wa 8.
Mwaka ujao hauko mbali.
Imebaki mwaka moja na nusu.
Imagine haiko mbali.
Na tungeomba hata hawa polisi wetu wametumwa wakuwa wakilinda wananchi wa kawaida, wasikuwe ni watu wenye wanatumiwa vibaya.
Kweli kabisa. Waitikie tu kudumisha tu amani, juu amani ndio kitu tu ya maana na kitu ambayo tu inaweza tusaidia sisi kama wananchi tuishi kwa umoja na upendo.
Kabisa.
Ndio?
Na hiyo story wataiona katika ukurasa wa 4 wa The Standard. Sijui hapo kama
Pia hapa naona imeangaziwa sana, lakini hapa iko kwenye ukurasa ama habari hiyo iko kwenye ukurasa wa 7. Utaipata pale hivyo kwa mengi zaidi.
zaidi. Na pia ukumbuke kuwa Murkomen ametoa onyo na akaambia IG, anaitwa IG nani? Huyu mkuu wa polisi.
Mkuu wa polisi.
Amewaambia waende wafanye uchunguzi. So tunatumai uchunguzi utafanywa kwa kina.
Uchunguzi gani mwenzangu?
Unajua wanatumianga tu.
Hakuna jinsi, hapana, hakuna jinsi utaniambia mnafanya uchunguzi, lakini uchunguzi ambao unafanya unachunguza polisi wenzako. Hilo haliwezekani. Walipofanya ile ama mauaji ya alikuwa anaitwa nani?
Nani?
Huyu kijana mwenye aliuawa sijui juu ya kuandika nini fulani.
Ojwang.
Ojwang, asante sana Albert Ojwang, si ndio? Si walisema bado atafanya uchunguzi. After that baada ya hilo.
Ndio, lakini hawajawahi fanya.
So hata kutuambia watafanya uchunguzi na nini, haya si maneno mageni mtaani, ni maneno ambayo tumezoea.
Ni vibaya.
So wache tu kuchosha Wakenya na mambo wana uchunguzi, ati watafanya uchunguzi na nini. Nyinyi achaneni na Wakenya waishi kwa amani. Muachane na mikutano yenye wanafanya mikutano yao, wafanye mikutano kwa amani. Si ndio?
Ndio.
Juu ukiangalia wanasema president stop this. So ni kama rais, ni kama ni yeye ako after this.
Hata yeye hajaongea.
Hajaongea.
Tunatumai leo ataongea.
Hata ongea by the way. Usiongoje ongee.
Wacha tugoje. Wacha tuwe na matumaini.
Matumaini gani hapo? Sioni matumaini yoyote pale.
Sijui kama kuna ingine hapo.
Tuachane na hii na hiyo lakini sisikii kutoka hapa kama sijaangazia bado. Tuangalie, tuache tu kuangalia upande wa siasa.
Ndio.
Angalia ile mali ambayo iliweza kuharibiwa kwa ile kanisa.
Ndio.
Ni mali ya dhamana kuu, si ndio?
Mamilioni ya pesa.
Mamilioni ya pesa iliweza kuharibiwa. Achana na hata kanisani. Hizi gari za Gachagua, kuna gari yake ilichomwa, si ndio?
Ndio. Na zingine zimepigwa hata risasi.
Kuna zile gari zake za public address. You can imagine. Kwanza kwa gazeti langu naona kuna mmoja imepigwa risasi hapa kwenye kioo cha nyuma. Unashangaa, hey, jameni.
Jamani, si kitu mzuri hata kidogo. Wacha mtu aongee, wenda huko ongea chenye unataka, alafu wananchi wa kawaida ataamua pengine.
Hao ndio sisi wananchi wao ndio wako na the final answer.
Sisi ndio tutaamua.
Ni nani atabaki naye tena nyumbani.
Ndio. Basi.
Na hakuna venye utakuwa umeua Gen Z, umefanya nini, unapeleka nini, alafu tena una expect bado hilo
Unajua kanisa imeshikilia mahali kubwa sana.
haliwezekani. Haliwezekani kama. So ni watupie amani, waache Wakenya wafanye venye wanataka, juu Wakenya ni kama streets they are calling, eh?
Aha.
Najua imekuwa na makesi mingi sana sana za maafisa wa polisi. Pale hivyo unapata kwa pool, unajua hii mchezo wa pool. Unapata bado maafisa wa polisi wana harass vijana kule. So sijui kama ni wao wamemisa zogo ama kunaenda vipi. Anyway, it's okay, ni sawa. Hatutashinda tu hapo.
Ndio.
Naam.
Twende kwenye.
Tukienda kwa Daily Nation, Daily Nation yale ambayo yanatiliwa mkazo ni Wambui fight equity auction over 8 billion debt.
Wanasema hivi: when President Ruto swept to power, businesswoman Mary Wambui got lucky. The state dropped 2.5 billion tax evasion case against her. The trader Pompins also went to a bag multi-billion shillings. Hapa hivi tunaelezewa na kesi ambayo Mary Wambui ambaye ni mwanabiashara
Ni mwanabiashara mkuu.
Amekuwa nazo. Tuambiwa hapa, acha tusikize madeni ambayo ako nayo. Pale kwa Green Hotel naambiwa ako na loan balance ya 6 billion and something.
Ndio.
Okay. Hiyo ni Green Hotel, Glee Hotel that is.
Ndio, inakuanga pale Northern Bypass.
Pole.
Ni mkahawa kubwa sana.
Inaonekana ni kama umetembea tembea.
Ndio, iko hapa tu Northern Bypass.
Basi naona bado kuna Pama Holding Limited, naona kuna 5 point something million, kuna Albatros Aviation 119 million and something huko. Yaani pesa ni mingi, ikikuja yote ikihesabiwa yote inakuja 8.2 billion.
Billion. Hebu niambie, ukitaka kufikisha kukopa hiyo pesa yote.
You can imagine. Lakini nasikia anasema ya kwamba because amepewa mpaka mwezi wa pili tarehe 5 ili aweze kuchotwa mashamba yake ili aweze kurudisha zile pesa.
Wanataka mkahawa wa Green. Hiyo peke yake ndio wanataka.
Wanataka hiyo hoteli, ako na shamba pale hivyo Thindigua, nimesikia hivyo Kiambu, ako na mashamba places mingi, na wanasema ya kwamba ikifikia tarehe 5 kuna uwezekano vitu zake aende achotwe. Lakini sasa na yeye amepeleka kesi kotini, akasema, akasimamisha yale mambo, akasema hapana, yeye si ati ameshindwa kulipa, hapana, ni juu the government ilimfungia account zake zenye ziko na pesa. After yeye ameuza mchele na kahawa na fertilizers, the government ilifunga zile account zake za pesa. Si ati ameshindwa kulipa, account zake ziko na pesa.
Sawa, acha tungoje huo mwezi wa pili.
Mwanadada ana hela huyo.
Ndio. Ni vizuri kutafuta hela mapema.
Acha tuone, acha tuone venye itakuwa, venye itajieka.
Ndio.
Naam. Kwingineko kwenye siasa namuona Ida welcome Ruto diplomatic job offer. Mama Ida Odinga, the widow of former ODM leader Raila Odinga, has welcomed goodwill messages following her nomination by President Ruto as Kenya's ambassador and permanent representative to the United Nations.
Ndiyo, ashakubali na tumeona amekuwa akipigwa sana katika uongozi wa kisiasa na watu wengi walikuwa wanamwambia asichukue hiyo kazi, lakini yeye amesema haogopi kamwe. And ndio maana akakubali hiyo kazi na tunatumai kila kitu itakuwa sawa katika siasa.
Naam, acha tutumai vile. Ukitaka habari hiyo na kwa undani iko kwenye ukurasa wa 6. Kwingineko ni tuingie kwenye elimu, ama uko na siasa upande wako before tuende kwa elimu?
Ingine iko hapa ni about ODM spirit widens as Sifuna led wing vows to contest 2027 presidency. Watu wa ODM wanataka Sifuna kwe ndiye wanataka kumsimamisha kama rais
Edwin Sifuna.
Edwin Sifuna, lakini hawataki wengine
Edwin Sifuna. Wengine wao.
wengine wao hamtaki, lakini wamesema wakimtoa.
Mi nimesikia kwamba Edwin Sifuna wamesema kuwa chama chao lazima kiweze kusimamisha mmoja ambaye atakuwa rais kulingana na matakwa ya baba.
Ndio. Ndio.
Manake baba alitaka mwaka wa 2027 kutoka kiongozi pale hivyo wa taifa. Yes, so siasa ni mchezo, ni mchezo wa town, lakini itakuwa tu sawa.
Siasa. Ndio. Aha.
Naona kwenye elimu ni Coast has lowest turnout. Ni Coast, eh? Tuingie pale hivyo ni wasalama alaikum, eh? Coast has lowest turnout of senior school student. Ministry of Education says about 80,000 grade 10 learners are still at home nationwide. You can imagine.
Wow.
Unafikiri kwa nini wako nyumbani?
Inasemekana wanafunzi zaidi ya 80,000 ndio wako nyumbani, na wengine ukitazama, it's not tuseme Si fair, sijui niwekeaje in Kiswahili.
Naam, 80,000. Naam.
Unapata uko Nairobi, lakini unaishi Nairobi, unapata umeitwa day school Kakamega. Utawezana kweli?
Inabidi sijui utarent ama kutaenda vipi.
Ama uko Kakamega alafu unapata umeitwa mbali hata shule zaidi, na unapata umeitwa day school.
Umeitwa Murang'a.
Sio vyema by the way.
Na
Hawakufanya kitu mzuri.
bado fedha na nini bado mifuko.
Na unapata after rais kusema wanafunzi wote waende shuleni na mavazi ya junior secondary, bado walipoenda walifukuzwa.
Alifukuzwa bado.
So unashindwa, swali kubwa ni je, serikali yetu kwa sekta ya masomo inaelekea wapi?
Hakuna mahali inaelekea. Like, okay, kuna mahali inaelekea, nisifanye mambo ikuwe moto. Kuna mahali inaelekea, lakini wale ambao wanaongoza ile sekta ya elimu wanatuongoza vipi?
Ndio. Hey, hawayuko fair.
Because tukiangalia there is no way utaniambia okay, yes, ni junior secondary na nini, sikatai, lakini hakuna jinsi mahali kwingine wanafunzi wanalipa sijui ni 500, oh?
500
Na chakula bado ni ya bure.
na wanapewa chakula mzuri.
Na chapati kwa kila mwezi siku moja. Lakini kuna mahali kwingine bado more than 80,000 bado wako mitaani.
Ndio. Na unapata shule zingine hata wanasomea shule za matope na kuna MP huko.
Naleta bugdha, lakini
Kuna mbunge huko.
ni kazi gani? Siende tu nyumbani. Mlimchagua, lakini kuna msemo husema hivi ati tutamjengea na zile nini? Zile mbao zenye alijitengenezea mwenyewe. So yeye mbunge uko hapo, umekuwa ukitesa watu wako, kichinjio imekaribia.
Kichinjio iko karibu na ndio maana wanawivu kwa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro.
Wanasema ako na show off.
Anasema kuna show off, lakini yeye anatengeneza kwake.
Nilikuwa kabisa. Mi nilikuwa naangalia kazi ya Ndindi Nyoro na sikuwa nachukulia kama kazi ambayo anaweza kuifanya. Ile ya Ndindi Nyoro si kazi, ni kama talent, eh? Ndindi Nyoro ni talent ako nayo.
Unajua ukiwa na huo mwito lazima utafanya kitu kupendeza.
Kuna wenye wako hapo walitafuta kazi, lakini Ndindi Nyoro inaonekana ya kwamba yeye alienda, ni kama yeye alienda kwa talent yake.
Ndio. Yeah.
Talent yake.
Kabisa.
Anyway, anafanya kazi mzuri, big up tena sana.
Ya biashara.
Anafanya kazi poa, big up tena sana Ndindi Nyoro. Natuambia huko ndo Singapore, si ndio?
Na huko ndiko Singapore.
Kama unafikiria.
Tuliambiwa tusitafute Singapore lingine, ni Singapore iko Kiharu.
Hata mimi nafikiria kuhama.
Uende Kiharu?
Kiharu Technical College bado wana anyway.
Ah.
Ni sawa basi,
Hey, unataka kwenda huko?
naweza enda bado, si kusema ukiwa kazini bado huwezi soma.
Kuna mwingine nilipata Gen Z alisema juu yeye aliacha shule akiwa form 2, anataka kurudi huko juu shule ni 500.
Hata ukaangalia mandhari ya shule kama college ya Kiharu Technical College, hey, my friend.
Ni kama university.
Huh? Ukaangalia hiyo mandhari utaipenda we mwenyewe hata kama hujakanyanga pale.
Ndio.
Actually nimeenda, sitasema ni benchmarking juu si benchmarking, lakini nimetembea pale Kiharu Technical College na ni shule mzuri, ni shule mzuri, huwezi compare na shule zingine mahali ambapo wabunge wamelala.
Ndio. Au ni kama utanitembeza.
Study nitakupeleka, nitakupeleka uone mahali huko na mahali Kiharu venye kuko bado.
Ndio, sawa. Haya, ni sawa.
Aha.
Kwingine ninaona SHA denies job buyers as ex NHIF staff still waiting for deployment. Tunapata, unakumbuka kitambo tulikuwa tunatumia NHIF.
NHIF.
Na watu walipofutwa kazi sahii hawajawahi pata kazi. Sijui maoni yako kwa SHA ni gani?
Mi maoni yangu kwa SHA, okay, siwezi kosa ya jambo nitazungumzia SHA, lakini okay, sitaki kwenda upande wa serikali tena, manake inaudhi kuongea kuhusu SHA.
Ndio. Inaudhi sana.
Okay, ililetwa pale hivyo ikiwa na maana, because I don't get the reason as to why tulichukua NHIF ikapigwa marufuku na tukaletewa SHA, of which kazi inafanya, lakini ni kazi ambayo ni duni.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Acha tuongee ukweli. Manake kwa hospitali mingi ukienda pale utasikia kwanza lipa pesa ya mwaka mzima sijui nini.
Sasa huwezi hudumiwa na daktari kama hauna SHA.
Kama hauna SHA.
Hauwezi. Unaambiwa kama hauna SHA uenda nyumbani.
Nenda nyumbani.
Ukienda uki activate SHA utarudi.
Sasa ugonjwa inaongoja au itangoja eh?
Ugonjwa itangoja. Itangoja.
Wala
Kulingana na serikali.
Kulingana na serikali inaonekana ya kwamba ugonjwa itakumedi, si ndio eh?
Ndio.
Itakuongoja. Hey. Maisha ingine ni ngumu. Because anyway, it is our government that we decided to choose.
Sawa.
Tuliamua tunataka suti kutoka juu mpaka chini, lakini watu wangu wa Kenya wenzangu hatutajali sana, si ndio?
Ndio.
Mwaka ujao tutaamua tuende na casual, hatutaenda na suti tena.
Ah, tuende na kazi.
Ah, tuwezi itikia, tutavaa casual, si ndio hiyo? Tuingie kwenye ulingo wa spoti.
Ndio.
Ah, si tuingize kwenye ulingo wa spoti.
Na venye sisi si wana spoti. Na venye naona our cameraman wamevaa Manchester United. Jana Manchester United na Arsenal.
Ah, ah, usiseme Manchester United. Ongeza the mighty Manchester United. Yes, the mighty Manchester United.
Okay. Sawa.
Yes, the mighty Manchester United jana wameamua wachinje ndovu.
Ndio.
Kuna mwenye alisema ya kwamba kuona Kanani si kusema utafika, si ndio?
Ndio.
Wana Arsenali poleni. Msiweke mpira sana sana kwa roho.
Aha.
Actually Manchester United they make me proud. Alafu tena before game ya Manchester United ifike, kulikuwa na kagame pale hivyo ka Chelsea na Crystal Palace. Na jana ilikuwa inaonekana ya kwamba kitu ilikuwa ni tatu. Tatu ndio ilikuwa inaongea. Wakatoka game ilitoka ni 3-1 na Crystal Palace. Manchester United wakakuja wakaamua vijana lazima mwende nyumbani na 3-2. Chinja huwa.
Ni sawa.
Big up tena sana. Mafans wa Manchester United hawajalala.
Ni kama nitaanza kuwa fan wa mpira.
Mi hata sijaambiwa na mtu nikuwe fan by the way. Sijaambiwa na mtu. Nimejipata tu naipenda.
Aya.
Naipenda tu. Yaani unforce mapenzi ya ball.
Ni kama.
Kama uko na mpenzi na mnasumbuana, achana na yeye, ingia kwenye mpira.
Ndio.
Ingia Manchester United ama Chelsea.
Ni sawa, nitatafuta.
The Blues.
Aya, tupeleke.
Yes. Unaona kama tutaweza kukatingia pale, sijui utasema vipi maneno yako ya mwisho hivi tukitoka. Naam.
Mi nashukuru msikilizaji wetu. Na hapa by the way kwa The Standard naona kwa ulingo wa sport unasema Tanzanian Azam leave Nairobi United absolutely disjointed. Sijui wanamaanisha vipi? Wewe unajua.
Tuachie mwana special Felix Mbogo atakuja kutueleza mengi zaidi kuhusu spoti, si ndio?
Ndio. Sijui nisome comments mbili tatu.
Ni moja peke yake, muda umeisha.
Okay.
Ah.
Naona kuna Agnes Njeria na kutoka Thika anasema tuliona watoto wakikosa hewa, serikali iwajibike na iwalinde wananchi. Kuna James Otieno kutoka Homa Bay anasema hata kama hamkubali mwanasiasa usiwadhuru waumini, serikali iwe haki kwa wote.
Kweli. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Ndio. Jumbe ni mingi sana lakini ni hayo tu kwa sasa, mtazamaji wetu wa Kings TV. Na tunaomba serikali iwajibike na ikue ya kuangalia mwananchi wa kawaida. Jina mimi nafahamika kama Brenda Kinoti.
Asante mpenzi mtazamaji, tuonane siku ingine. Nimefurahia. Jina langu nafahamika kama Moses Wanjiku. Kwaheri.